Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka ziada ya rehma na amani kwa Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, leo niko hapa tena na lengo la kuwepo hapa ni kuendelea kujuzana yale yaliyokuwa mazuri, na haswa ni kunako suala zima ile clip niliyoifanya mwanzoni. Nadhani taarifa zimefika vizuri sana na watu wameelimika kwa namna Allah alivyojalia. Na kwa bahati mbaya clip ile tuliyofanya pia ulipo genge ambalo lilifanya kuandika comment ambazo ni za matusi, kejeli, maneno mabaya na mfano wa hayo. Sisi wala hatuna mpango nayo, kwa kuwa ukiona hivi basi bila shaka message imefika kwa wahusika katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili kuwa limefika kama namna ambavyo tulivyokusudia. Sasa na leo nitakuwa naelekea pale pale na kurekebisha kunako huyu mwendo kasi ambaye anajaribu kukosoa kosoa katika baadhi ya maeneo, akifanya yeye kuwa anakosoa kwamba yeye ndiyo kapatia. Mfano tumeona katika ile clip yangu niliyoifanya amechukua kipande na clip aliyofanya Sheikh Sabasi Ibn Kubra, naye pia amechukua kipande hicho na kuonesha kwamba Sheikh Sabasi amekosea na hajui kabisa kunako kitabu cha Maulidi. Kwa hivyo na akadai kwamba sisi ambao tumeotumwa na ambaye aliyetutuma kwamba atuandikie
Wakikutuma waambie wakuandikie, wakikutuma waambie wakuandikie.
kabla ya kuja kuzungumza. Sasa yeye kwanza hapa kwanza tutakuwa kuna swali na lipo jambo la kuchekesha, kwa sababu anasema tumetumwa, kama yeye wakati tunatumwa alikuwepo. Hichi ni kichekesho na ni kituko ambacho kinachoendelea sasa. Hii ni ishara kuwa huyu bana ni mwendo kasi. We mwendo kasi, punguza kukurupuka, unakurupuka sana, na hii ni madhara tu ya kuwa mwendo kasi kawaida hana muda wa kutafakari na kufikiri. Punguza kukurupuka. Kwa mfano huyu mwendo kasi ye anacho kabisa kitabu, lakini mwangalie, msikilize anavyosoma, anavuruga vuruga cha mbele hakijulikani, anavuruga vuruga mambo, na ye kitabu anacho na anaangalia. Hebu msikilizeni kwanza.
Wa adna ash-shajaru liljani janahu, liljani janahu, liljani janahu.
Mwendo kasi sio hivyo, rudia tena kusoma.
Wa adna ash-shajaru liljani janahu, liljani janahu, liljani janahu.
Hapana, hiyo tunaweka kosa. Hii siyo lilijani janahu. Mwendo kasi, soma tena.
Liljani janahu, liljani janahu.
Hapana, isomwi hivyo. Hii inasomwa liljani. Maana hii nakufundisha kama mtoto wa madrasa, labda hapo utaelewa sasa. Mwendo kasi, soma tena.
Liljani janahu, liljani janahu.
Umesikia nilivyokufundisha? Hebu soma vizuri, shika kitabu vizuri usome.
Liljani janahu, liljani janahu.
Hapana, haisomwi hivyo. Natamani ukate makofi, lakini kwa sisi walimu acha tuwe na subra, tuwe na subra na uvumilivu. Nakwambia hivi, hili neno halisomwi hivyo lilijani, hapana. Hili neno linasomwa liljani. Narudia tena, liljani.
Liljani janahu, liljani janahu.
Hapana, haisomwi hivyo. Hili linatamkwa hivi. Sasa wewe kama unakosoa mwendo kasi na kufundisha hivi kwa utaratibu sana kama mtoto wa nasari, ili uweze kwenda na harufi moja baada nyingine, huenda ukalisoma vizuri. Sasa unapokuwa unakosoa, hebu kuwa na umakini na wewe katika usomaji wako, kwa wewe mwendo kasi una kawaida kukurupuka sana. Acha kukurupuka katika hali za namna hii. Tukiachana na ukosefu wa maneno mengi sana, sasa leo nitakwenda moja kwa moja katika pointi zangu za msingi. Wewe mwendo kasi, naomba unisikilize vizuri. Kama namna mwanzoni nilivyotangulia kusema kuwa matunda ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema pia mti ndiyo mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukasema kuchuma huku ni waumini sisi ambao tunamuamini, basi tuchume kutoka kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno wala sikubahatisha, haya maneno nimeyasema nikiwa na uhakika nayo na taaluma nayo kunako jambo hili ndio. Lakini sasa kwa kuwa wewe mwendo kasi ulivyo unavyozoea kukurupuka, nilijua kama lazima ukurupukie hapa kwamba hakuna majazi. We huna akili.
Naomba nikuulize vizuri, labda hapa inawezekana tukapatikana majibu mazuri tu. Hivi wewe mwendo kasi una akili kweli?
Akili yangu mimi haiko sawa.
Nijibu vizuri, wewe mwendo kasi una akili kweli?
Akili yangu mimi haiko sawa.
Na kabla kwenda kuangalia haya mambo, mimi nipende kutoa kwanza mfano ambao mimi nimependa kuutumia wakati mwingi. Mimi na mtoto ambaye ana miaka takriban 3, yuko nasari sasa hivi, lakini kila ninapoulizwa mimi binafsi huwa nasema huyu ni daktari. Na kwa kuwa huyu ni daktari, maana yake kwa huyu akili ya huyu mwendo kasi, yeye ataanza kuweka hoja kwamba haiwezekani, yuko nasari ni atakuwa daktari. Wewe mwendo kasi cha kukurupuka, nikisema huyu ni daktari, maana yake yupo katika hatua ambazo zitakazofanya huyu mwanangu ambaye mimi ninamsema mara, mara zote kwamba ni daktari, hajikuwa daktari. Na ndio maana tukasema kuwa matunda ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii maana yake ni i'tibaru ma yakunu, maana yake sasa hii inatangulizwa. Ndio maana tukaisema hatukurupuka sisi kama namna wewe ulivyo mwendo kasi unavyopenda kukurupukia mambo basina kuyaangalia namna utaratibu yake yalivyo. Sasa tuliposema pia mti ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia hii tulikusudia pale pale kuwa ni ihtibaru ma yakunu, ambayo kwayo tunatarajia kwamba baada ya kuwa kuna mimba, mimba ikapita katika hatua zake zote, kwa maana mimba inavyotakiwa kuwa, kisha akazaliwa, baada ya kuzaliwa yakaenda hatua za malezi, na kisha baada ya kukua na akili timamu akabidhiwa utume, ambao ndio sasa sisi kama waumini tunaipata i'tibaru ma yakunu, tunaipatia hapo baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume na sisi kuanza kuvuna kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mwendo kasi, acha kukurupuka, unakurupuka sana. Lakini mimi sishangai kwa sababu wewe mwenyewe umeshasema.
Akili yangu mimi haiko sawa.
Umesemaje? Hauna akili. Wewe umesemaje?
Akili yangu mimi haiko sawa.
Haya ni matatizo kwa kuwa wewe mwenyewe umeshasema hauna akili. Hilo genge lako linakudanganya, na mfano wake ni sawa na sisimizi. Sisimizi yeye alipomuona nzi kwa umbo lake namna nzi alivyo, akiulizwa bwana kati, akiulizwa huyu sisimizi kuna kiumbe mkubwa zaidi ya nzi, sisimizi akijibu nzi ni sawa sawa. Nani mwenye makosa baina yao, nzi au sisimizi? Unamwona kwamba sisimizi ana haki ya kusema kuwa nzi ni mkubwa kuliko viumbe wengine kwa sababu ndio aliyemuona. Sasa hao ambao wanao komenti ambazo zinakupa kichwa na mwendo kasi unazidi kuongezeka na kukurupuka, hao wanakudanganya. Hawa ni sawa na sisimizi. Sisimizi hao wao wanaona kwamba nzi walivyomuona kwamba hakuna kiumbe mkubwa zaidi ya nzi. Je, ni kweli kwamba katika ardhi hii, katika dunia hii hakuna kiumbe mkubwa zaidi ya nzi? Si jambo ambalo la kujidanganya tu. Viumbe wako wengi na wakubwa, lakini kwa kuwa wewe umeambiwa na hilo genge lako, unasahau kama hilo genge umelipanga mwenyewe. Unaona kwamba kweli wewe umekuwa ni shekhe mkubwa, kumbe mwendo kasi tu wewe. Ni mwendo kasi na unapenda sana kukurupuka katika hali za aina hii. Sasa tunakwambia hivi, punguza, acha kabisa habari za kukurupuka.
Akili yangu mimi haiko sawa. Akili yangu mimi haiko sawa. Akili yangu mimi haiko sawa.
Naomba nirudi katika pointi yangu ya msingi, kama namna ambavyo tulivyoona kwamba tuliposema kuwa mti ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akasema na majazi yako hapa tu, yako hapa tu kwenye mti.
Tukio la matunda tu ndo liwe lina majazi linafunikwa funikwa.
Wewe akili yako ndogo.
Akili yangu mimi haiko sawa.
Hii majazi hayako tu hapo, kwa kuwa wewe ilmu ya kutanguliza na kucheleweshwa huna. Njoo darasani ufundishwe alifu kwa ujiti, hapo utaweza kujua vizuri katika mazingira yaliyokuwa bora kabisa. Na hapa sasa ndipo patamu zaidi, na mimi nilijua tu kwamba lazima uje hapa,
Tukio la matunda tu ndo liwe lina majazi linafunikwa funikwa. Kwa nini? Na matukio yote yametajwa kwa pamoja.
na kwa kuwa kwanza ulikubali kwamba majazi sehemu hii kwanza yapo na huko kwingine ndio tujue kama yapo au hayapo. Basi yale kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza hilo kujua kwamba sehemu hii majazi yapo,
Na matukio yote yametajwa kwa pamoja.
na kwingine tukaona namna gani mambo yatakavyo kuwa. Lakini sasa kwa bahati mbaya nitaka kupeleke huku, lakini wewe elimu yako ndogo, naomba nikuulize, je, we kunako hili elimu yako vipi? Unaweza kumudu au huna?
Akili yangu mimi haiko sawa.
Naam, kisha soma hiyo beti Kuhusu hao wanyama, ili mimi sasa nikupeleke darasani nikufundishe na ilmu ili uipate kisawa sawa. Njoo kwangu mimi. Yani hata hivyo pia naona tu kama mimi kukaa hapa kujadili na wewe ni kama tu yani sina namna. Lakini wewe unatakiwa tukupeleke kabisa kwa watoto ambao wanasoma nasari huku chini, ndio wasimame na wewe kuna kukuelekeza haya mambo. Sasa soma vizuri, kusoma vizuri kunako beti hii inahusiana na wanyama, ili mimi nikufundishe katika hali iliyo bora, na hapo naamini elimu hii haipatikani. Njoo nikufundishe, niko Dar es Salaam hapa, njoo nikufundishe mambo, kila kitu utakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa na kheri zitapatikana biidhnillah. Soma vizuri hiyo beti.
Wanataqat bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahi lalsuni larabia, kila mnyama wa Makuraishi pale akazungumza kwa sababu tu ya mimba, sio kazaliwa, mimba tu imeingia ile ilipotunga tu.
Beti hii hapa kuna kanuni, na kanuni hiyo inaeleza kunako swala zima la takdimu wa taakhiru, kwa maana kutangulizwa na kucheleweshwa. Sasa hapa kwa namna ilivyo hii beti, ametangulizwa mafuulun bihi, kisha akaja akacheleweshwa fa'ilu. Hivyo ujiulizi kwamba tumezoea kumuona fa'ilu akitangulia kisha tukaja tukamuona mafuulun bihi. Kwa nini sasa hapa kwenye hii sentensi imeeleza kwamba imeanza katika mfumo namna hii? Manake hapa kuna ilmu. Ili upate ilmu hii njoo darasani hapa nikufundishe, njoo kwangu mwenyewe ndio utapata ilmu hii. Lakini sehemu nyingine na hilo genge huwezi kupata haya mambo, wewe utakuwa unapiga kelele na kuropoka ropoka tu. Na mifano ya hili jambo ipo mingi tu ndani ya Qur'ani. Mfano utamuona Nabii Nuh wakati anaomba dua kwamba katika dunia hii sije ikaachwa nyumba hata moja ya kafiri, kwa kuwa hakuna atakayezaliwa isipokuwa atazaliwa akiwa kafiri. Je, mtoto mdogo lini anaweza, anapozaliwa lini anaweza akawa kafiri? Lakini sasa kwa akili ndogo za huyu mwendo kasi hataanzia hoja hapo hapo kwamba huyu ni kafiri tu. Sasa tutakushindwa kuelewa, na hii ndio tunarudi pale pale kwamba kikanuni i'tibaru ma yakunu, kwa hii inakuwa ni i'tibaru ma yakunu, kwa inarudi pale pale kwamba mtoto akishazaliwa, maana yake atakapokuwa akifanywa malezi na wazazi wake, na malezi anayolelewa ni malezi ya kikafiri, hatakuwa kafiri tu huyu. Ndio Mwenyezi Mungu alichokusudia hapa, na ndio maana sasa hii pia tunakwenda kwamba mfano huu uko wazi kabisa, na hii ndiyo mfano wa hii beti ya wanyama. Sasa isome hiyo beti, maana mimi nikisema nikusomee wewe utakuwa mwehu.
Wanataqat bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahi lalsuni larabia,
Hii i'tibaru ma yakunu, kama namna ambavyo tulivyoona kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutungwa kwa mimba na mimba ikaenda katika hatua zake, Mtume akazaliwa, baada ya kuzaliwa kukua, na baada ya kukua akawa na akili timamu na kisha kupewa utume. Ndipo hapo sasa wanyama walikuja kuzungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena riwaya ziko nyingi sana, na hisa ndio tulikuwa tunaisema kwamba ni i'tibaru ma yakunu, maana yake wanyama watakuja kuzungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo namna tulivyoona na riwaya nyingi, na hao wanazuoni ambao au walimu wako wao pia wamethibitisha kunako riwaya nyingi zinaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza na wanyama,
yani mbuzi anakutana na mbuzi mwenziwe.
na wala hakuna kwa mbuzi, kondoo, sijui nani. Hii kullu yeye akafasiri wanyama wote wote. Wewe mwendo kasi, haiko hivyo. Haiko hivyo kabisa. Hii kullu ipo kullu min alkulli na kullu alkulli. Sasa hizi ili upate maalumati ya haya ya hizi kullu hizi, njoo darasa, njoo nifate nikufundishe, hapo utapata ilmu. Sio kukaa nasema sema tu kwamba alikuja huyu alikuja huyu. Achana na haya mambo mwendo kasi wewe. Hapo unatakiwa upate ilmu, njoo tukufundishe, na baada ya kufundisha hapo huenda ilo genge lako lenyewe pia likanyooka, na sisi kutukana potelea mbali. Huyu mwendo kasi mnayemuona huyu haya anayoyafanya, hiyo ni laana, na hiyo ni laana alionayo haswa ni yale aliyokuwa akifanyiwa. Na labda tu nimuulize, sijui kama kaacha, na kama kaacha ndo nusu, lakini kama anaendelea hii, haya ndio madhara yake. Na ni bahati mbaya tu tunaona kwamba ni sheria za kimitandao zinakata, lakini isingekuwa hivyo hizo laana zake tungeweza kuzionesha, ili nyie ambao genge mnalomsapoti mngeona hizo laana zake namna ambavyo zilivyo. Sasa nawaambia hivi kwamba hii laana alionayo na aliyokuwa akiifanya huko Tunamstiri, lakini kama ataendelea zitafika huko kwa hilo genge lake zitafika. Sasa kitu kikubwa zaidi nakwambia, mwendo kasi, acha kukurupuka, acha chuki. Umetupa kitabu cha Maulidi vile,
Hiki kitabu ni Barzanji jamani, mimi sisome kitabu kingine. Hiki kinasoma Maulidini. Haya, hicho.
Chuki tu, chuki, lakini pia yani roho mbaya iliyo yani hata mfano wake haupo katika mazingira kama haya. Bwana, acha kibri, mwendo kasi, tunakwambia acha kibri.
Hiki kitabu ni Barzanji jamani, mimi sisome kitabu kingine. Hiki kinasoma Maulidini. Haya, hicho.
Mabega sehemu yake ni hapa chini, sio shingoni. Wewe yashushe mabega, sehemu yake ni hapa yalipo, hayakai huku juu. Sasa hicho kibri chako shusha, acha dharau, lakini pia acha kukurupuka na acha mwendo kasi ukupungue. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.